Online media hapo hapo wewe online media.
Oya, umesema leo unatoa meli haya.
Bwana, habari za jioni mabibi na mabwana. Wengi wenu mnanifahamu kama Billnass, lakini naitwa William na huyu ni mke wangu Bi Faustina Charles Manga, William Limo. Umoja wetu sisi umetimiza miaka 3 leo nyumbani kwetu kama ndoa, taasisi. Tumeimarika zaidi katika kipindi cha miaka 3. Siku kama leo miaka 3 iliyopita tulifunga ndoa katika kanisa takatifu la Kikristo la Kiinjili la Kilutheri Sharika Mbezi Beach, nikisimamiwa na rafiki yangu Jinako pamoja na mke wake. Tulishikamana vizuri na leo hii tumebarikiwa kuwa na mtoto mmoja anaitwa Naya, binti ambaye naye anakaribia kutimiza miaka 3. Na katika kukutana kwetu na ndoa yetu imetuunganisha na watu wengi. Kuna watu wamekuwa marafiki zangu kwa sababu walikuwa marafiki wa mke wangu, na kuna watu wamekuwa marafiki wa mke wangu kwa sababu walikuwa marafiki zangu. Kwa hiyo miaka 3 yetu hii ninaweza kusema ni upendo, umoja na uaminifu. Tumetengeneza umoja kwa kuunganisha watu wengi sana, tumetengeneza upendo, tumetengeneza uaminifu na tumejenga familia imara. Kwa hivyo bado tuna safari ndefu sana sana. Na washauri wenzangu akina Ommy Dimpoz huku kuna raha. Kwenye ndoa kuna raha sana. Kwa hivyo
Jamani, kuna mtu yuko single? Tumalize seti ndio hii.
hapa hapa. Kwa hivyo kwa bahati nzuri kwetu sisi imekuwa ni furaha tu katika hii miaka 3. Sija experience kitu tofauti na furaha. Kwa hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kunipa mwenzi wangu ambaye amekuja kukamilisha maana ya maisha kwangu mimi, kwa sababu toka nimekutana na mke wangu nimekuwa mtu tofauti sana. Mtu yoyote ambaye ananifahamu miaka 5 kabla na sasa hivi ni watu wawili tofauti, na yote hii ni sababu ya huyu bidada. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kunipa mke bora, mke mwema, mke ambaye amenijenga, amenifanya kuwa bora kuliko nilivyowahi kuwa awali. Kila mtu ana mjanja wake na mimi mjanja wangu ndio huo. Basi nisichukue muda wenu sana, sababu Omi hapa ananitumia message swala la manje. Mimi kikubwa ambacho leo ningependa kukifanya,
Na tunafurahia mmetuleta sehemu ambayo ni karibu na mjini.
si ndio? Hapa tuko karibu na mjini, unaweza kutumia maji kufika mjini, unaweza kutumia barabara na njia zingine zote. Kwa hiyo tuko sehemu salama na karibu zaidi. Kubwa na zawadi ambazo nitampa, lakini zawadi kubwa kabisa, kwa bahati mbaya katikati hapa kama mwezi mmoja nyuma, tulipata changamoto. Mke wangu aliibiwa pete zake nikiwepo kwenye gari, alipoteza pete ya uchumba na ya ndoa. Mimi kwangu bado ninayo jamani. Kwa hivyo kutokana na changamoto ile tumejaribu kutafuta na hapa na pale, lakini nikasema Mungu ana makusudi yake. Kwa hivyo kutokana na hilo tunaanza upya. Leo nitamvalisha pete ya uchumba ambayo itakuwa na thamani mara 20 zaidi ya ile iliyopotea. Na baada ya hapa tutarudia kila kitu ambacho tulifanya nyuma. Tutarudia harusi, tutarudia kila unachojua ambacho tumekifanya nyuma, mpaka mtoto tutaongeza mwingine. Wataalamu wa kuzumu mnaweza mkazumu. This is a pink diamond.
It's not regular wala sio normal diamond. Lakini hizo diamond zingine zipo pia, lakini kitu kilichoko juu hapa na uhaya pia. Kwa hivyo kwa bahati nzuri kwenye maisha kuna kujifunza. Alipoteza ya kwanza, kwa hiyo kesho tutadili na insurance company yoyote jamani. Hii kitu inabidi kuwa insured, hii na kidole chake. Yote tutafanyia na insurance yake inaweza kufanana na gari ya mtu. Kwa hivyo mpaka naogopa. Hamna mtu mwenye gloves jamani?
Ah.
Bosi anayo. Crown ya 50 hapa inaingia.
Bendi Tenedo. Bana, tunasubiria performance ujue ya Dogo Rema.
Ya Dogorema. Sawa.
Maliza, maliza.
Sawa.
Oh, sema wa.
Wa wa wa.
Wanaume.
Ah, nimekubali.
Nimesema hii ni mara 20 ya ile.
Pink Diamond.
Yeah, it's a pink diamond na unaweza kuona kuna diamond ambazo zimezoleka pia zipo. And it's rose gold.
Usilie, usilie tafadhali.
Wangu katika miaka yetu
Hatutaki chozi.
Wasogee
mitatu
Tafuta hata machozi ya kuzuza.
katikati. Oya, director.
tunaanza upya. Kile ambacho tuliwahi kufanya tutakifanya zaidi ya vile ambavyo tumefanya.
Wasogee katikati. Sogea katikati hapo.
Usisononeke kwa sababu kitu kilipotea, tunaanza upya.
Wasogee katikati.
Naomba sitaki kusema mengi, tulishazungumza kabla, lakini nakupenda sana, na hii ni kuonesha na kuendelea kusisitiza upendo wangu kwako. Sitaacha kuonesha kila ninapopata nafasi.
Goti mkubwa.
Narudia tena eh?
Wasogee katikati jamani. Katikati kati.
Jamani, jinako msimamizi.
Tia goti. Mimi ndo msimamizi wa harusi.
Hivi na kwa goti gani?
Atie goti.
Tia goti.
Kwa namuuliza tena kama atakubali kuolewa na mimi.
Kubali kuongeza mtoto wa pili.
Utaongeza mtoto wa pili, mtoto wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano.
Ya pili kufanyika. Yes, Nandy alipoteza pete yake ya shaba pamoja na pete ya ndoa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.